Shalom na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Pastor Obedi Katunzi. Na leo ninalo jambo ambalo nataka kunena pamoja na kanisa, lakini pamoja na watu wa Mungu wote walioko duniani. Na nitoe angalizo kwamba ninapokuwa naleta maonyo, kulionya kanisa au kuonya watu fulani fulani, si kwamba ninakuwa nina chuki nao au nina vita nayo. Hapana. Napoonya dhehebu fulani, napoonya mtu fulani, si kwamba ninakuwa nina chuki na dhehebu au nina chuki na mtu huyo ambaye nakuwa ninamwonya. Binafsi niseme mimi sina chuki na mtu yoyote. Na Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Alafu anasema ndipo watu hao tutakapomwona Mungu. Kwa hiyo siko kutafuta vita, niko hapa kufundisha neno la Mungu pale ambapo linakuwa linapindishwa. Pale ambapo neno la Mungu litapindishwa, basi utaniona niko hapa, ninakuja kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Na kabla sijaenda kunyoosha na kuweka mambo sawa, nataka uangalie hii klipu ya mtumishi wa Mungu huyu Mbarikiwa, na baada ya hapo nitarudi kufundisha hili somo ambalo limekuwa ni tatizo kwa watu wengi. Amen.
Nikwambie, iko nadharia, uko ujuzi, iko namna ambayo watu wanasema Biblia hapa ilijaribu kutumia tafsida kulingana na aina ya watu watakaokuwa wakisoma, lakini kilicho kiuhalisia ni kwamba Eva aliwaona wanyama wakiwa wanapandana, akakiona kile kinachofanyika, anachofanya mnyama wa kiume kwa mwanamke, kile kitu akawa anasema mbona hiki na kwa mume wangu kiko. Naongea jambo gumu sana, baya baya sana. Nataka nikufundishe jambo moja gumu sana, gumu sana, kile kinachoitwa tunda la katikati. Lugha fupi tu ya moja kwa moja ni hii. Tunda la katikati ni ile sehemu mnayoita sehemu ya asili ya mwanamke, na nyoka ni kile kinachoitwa uume wa mwanamke. Nafundisha jambo gumu, lakini najua wengi mnayafahamu. Ni kile hicho ndo ambacho ndo nyoka. Hao watu siku zote walikuwa uchi, walikuwa hawafanyi chochote, hawafanyi chochote. Eva aliwaona wanyama wakipandana, ndipo akasema mbona hiki wanafanya wanyama na sisi tunaweza. Akaanza kumshawishi Adam kitu ambacho Mungu alisema tunda la kati hiki sio mkifanya, siwaambii.
Kwa hiyo kama ulivyoweza kuona pale jinsi ilivyo, na somo hili nimekuwa nikiona watu wakilifundisha, na ikiwemo kanisa fulani hivi la watu wanaitwa Waaminio, ambao wako chini ya huduma ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anafanya kazi ya Mungu miaka mingi iliyopita, anaitwa William Branham. Na somo hili nimekuwa nikilisikia wakilifundisha mara kwa mara, na imeenda mbali sana wakisema kwamba mwanamke alizini na nyoka au alizini na shetani, na baada ya kuzini na shetani baadaye akaenda kuzini pamoja na Adam. Na Mungu alikuwa amewazuia kwamba wasishiriki tendo la ndoa, maana ndio tunda lenyewe, lakini wao wakaenda kushiriki lile tendo kabla ya wakati wake. Mungu akawa amewalaani, amemlaani mwanamke na amemlaani mwanaume. Nadhani wasoma Biblia tunakumbuka na tunajua hili ambalo ninalisema. Kwa hiyo limekuwa ni fundisho ambalo limechanganya watu na kupotosha fahamu za watu wengi. Lakini leo Mungu amenipa neema sasa, na nataka tuwekane sawa hapa Kati ya kundi hili, kati ya mawazo ya Mbarikiwa na kati ya mawazo ya watu wengine au kanisa la waaminio. Tuangalie Biblia. Tasoma Biblia kwa sababu Biblia ndiye kiongozi na ndiyo dira yetu sisi wa Kristo, hatuna kiongozi kingine. Na nitaanza katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 na ule mstari wa 29. Biblia inasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Tunaona hapa Biblia inasema kwamba yale yaliyofichwa ni ya Mungu, ya siri, na yale yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu ili tuyafanye. Sasa hapa Biblia inatuonyesha kwamba yale yaliyofunuliwa ndiyo tunatakiwa kuyaishi, yaliyoandikwa. Tutaona Biblia iliandikaje kuhusu haya ambayo umesikia hapa. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wanaleta mambo ambayo Mungu hajayasema katika neno lake. Tunaishi kwa neno. Dira yetu ni neno. Kwa hiyo lazima tufate neno la Mungu. Katiba yetu ni neno la Mungu, si vinginevyo. Sio mafunuo, sio unabii, sio chochote kile ambacho kinaweza kujitokeza. Dira tuliyopewa au katiba ya Wakristo ni neno la Mungu. Ikiwa neno limefunua, ni yetu na watoto wetu. Ikiwa Mungu hakufunua, ni siri yake mwenyewe. Sisi hatuwezi kuifunua siri ya Mungu mpaka Mungu awe ametufunulia sisi. Sasa ninaendelea katika kitabu kile cha Mathayo 22 na ule mstari wa 29, Biblia inasema hivi, haya yalikuwa ni maneno ya Yesu. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Hapa tunaona Bwana Yesu anawaambia wale waliokuwa wanafunzi na wengine waliokuwa wanamfatafata nyuma. Anawaambia nyinyi mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Manake kumbe mtu anaweza kupotea katika udanganyifu kwa sababu hayajui maandiko na uweza wa Mungu. Na ndio maana mara nyingi hata kanisani nasisitiza sana watu wawe na kawaida ya kuyasoma maandiko, kuisoma Biblia, ili utakapokuja udanganyifu wawe haraka kujua huo udanganyifu, kwa sababu ndani ya neno la Mungu au ndani ya maandiko kuna uweza wa Mungu. Kwa ukisoma Biblia, ukisoma vizuri, ukawa na ratiba ya kusoma Biblia vizuri. Ndio maana shetani huwa anapiganisha sana watu hapa. Wakitaka kusoma neno wanalala, sikia kuchoka, wanaacha Biblia, wanaweka pembeni. Nini? Kwa sababu ndani ya maandiko kuna ule uweza wa Mungu ambao utamfanya mtu kufunguliwa ufahamu ili asipate kupotea. Kwa hiyo lazima tufate maandiko ili tusipotee. Manake kama hatutayafata maandiko tutapotea na tutaondoka katika direction ambayo binafsi kuja kurudi itatugharimu muda mrefu sana. Kwa hiyo anasema watu wanapotea kwa sababu hawayajui maandiko. Kwa hiyo nikusihi wewe mwana wa Mungu unayenisikia, kuanzia leo anza kusoma maandiko, kwa sababu ndiko kwenye uweza wa Mungu na kutakusaidia usipotee katika nyakati hizi za udanganyifu. Tutaangalia katika kitabu hicho cha Mwanzo. Je, dhambi au tunda? Je, tunda ni sehemu ya siri ya mwanamke kama ambavyo tunasikia kwa watu wengine? Maandiko yanazungumza wanavyozungumza.
Wao na maandiko wako sawa au kuna utofauti? Utakaposoma maandiko wewe mwenyewe utaona kabisa kuna kitu ambacho kinatakiwa kuwa sawa. Na kama nilivyosema kwamba wanasema kwamba Mungu alimuonya Adam. Kwanza tunajua kwamba aliyezuiliwa kula matunda ya mti wa kati alikuwa ni Adam. Adam ndiye aliyepewa maelekezo. Mwanamke yeye, na wakati Mungu anatoa maelekezo mwanamke hakuwepo, hakuwa ameshaumbwa. Kwa hiyo maelekezo haya Mungu alikuwa anayatoa, anampa Adamu, kwa sababu yeye ndiye aliyepewa maelekezo ya kuitunza bustani. Sasa wazo la Mungu linaanza katika ule Mwanzo 1 na ule mstari wa 27. Hilo ndilo wazo la Mungu linaanza, na anafikiri kumuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Anasema Mwanzo 1:27, anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, sio watu. Mtu, anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, sio watu. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliumbwa. Mtu ambaye ni mwanamke, mtu ambaye ni mwanaume. 28. Mungu akawabarikia. Mungu alipowaumba mwanamke na mwanaume akawabarikia, yani akawabariki, akawapa baraka. Mungu akawaambia zaeni. Alipowaumba tu mwanamke na mwanaume, akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo ukisema kwamba walizini, tunda la katikati ilikuwa ni sehemu ya eneo la sehemu za siri za mwanamke, wakazini, wakafanya tendo la ndoa, ndipo wakamkosea Mungu. Huu ni ukengeufu. Huu ni ukengeufu na ni kuto kuyaelewa au kuyasoma maandiko na kuyaelewa. Mwapotea. Mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu alipowaumba aliwapa mamlaka na akawaambia zaeni mkaongezeke. Hiyo ilikuwa ni Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 27. Tukienda mbele katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili, ile nilisoma sura ya kwanza, hii tunaenda sura ya pili, ndiyo kuna maelekezo sasa. Mungu anatoa maelekezo ya jinsi ambavyo mwanaume anatakiwa kuwa katika bustani ya Eden baada ya kumuumba. Mwanzo 2:9, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Na kufaa kwa kuliwa. Kwanza ni mti, ni miti iliyochipushwa kutoka katika ardhi ambayo inafaa na kutamanika kwa kuliwa. Na mti wa uzima katika bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Katika ile bustani palikuwa na miti mingi, lakini miti ambayo ilikuwa imebeba umaana, kulikuwepo na mti wa mema na mabaya na mti wa uzima, yani kuishi milele. Na tunakumbuka walipokosea Adam na mkewe, Walitolewa katika bustani ya Eden, na Mungu akatuma malaika ailinde bustani ili Adam na mkewe wasije wakala tena tunda la uzima, wasije wakashindwa kufa, kwa sababu Mungu alikuwa ameshatoa laana ya watu wale kufa. Kwa hiyo alituma malaika na wao wakafukuzwa. Kwa hiyo miti ilikuwa miwili katika bustani ya Eden ambayo ilikuwa imebeba uzito na maelekezo na matokeo fulani katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hili swala la kusema ni tunda la ujuzi mema na mabaya lilikuwa ni tunda la ni katikati ya kiungo cha mwanamke. Ni ukengeufu. Ni ukengeufu kwa sababu hatuwezi kufuata maneno yenu, tunafata neno la Mungu, na neno ndilo linalotuongoza. Ili tumuone Mungu tunafata maandiko, hatufati maneno yenu yasiyo na maandiko. Kwa hiyo tunaona Mungu amechipusha hapa miti hiyo, miti ya kila aina inayofaa kuliwa, mti wa mema na mabaya na mti wa uzima katika bustani ya Eden. Yani Mungu amechipusha kutoka katika ardhi. Mwanzo 2:15, tusome hapo. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustanini waweza kula. Matunda ya mti wa bustanini waweza kula. Tunaposema kula, mahali ambapo mtu anakula ni kupitia kinywa. Kinywa hiki ndiyo mtu anakula. Anakula mahindi, anakula maharage, anakula ubwabwa, anakula karanga, nchekere, vitu vyote vinapitia kinywa. Sasa Mungu anampa maelekezo kwamba matunda yote ya bustanini mwaweza kula, yani yapitia hapa. Sehemu ya kiungo cha mwanadamu sio mahali pa kula, sio mahali pa kula. Mahali pa kula ni hapa kwenye kinywa. Ndio Mungu aliweka matumizi ya kula hapa, mahali pa kuzaa wanawake, mahali ambapo panatokea matokeo ya mwanamke kuzaa, kupata mimba, ni sehemu ya siri. Kwa hiyo kula ni hapa, kuzaa ni sehemu ya siri. Kwa hiyo mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Tunaona hayo ndiyo Mungu aliyachipusha kutoka katika ardhi. Mungu aliyachipusha, yalichipuka kutoka katika ardhi, yaani tuseme yalitoka kwenye ardhi. Mungu aliamuru ardhi itapike matunda. Matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, ambayo yalikuwa nafaa na kutamanika kwa kuliwa kwa kila mwanadamu. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huu utakufa hakika. Siku utakapokula, sio siku utakapomjua mkeo, kutembea na mkeo katika tunda ambalo wengi wanasema ni sehemu ya siri ya mwanamke. Ni ukengeufu mkubwa sana na uongo. Ni matunda. Hebu nenda katika matunda yote duniani, ni matunda gani yanayofanana na kiungo cha mwanamke ambacho wewe unasema kwamba tunda la katikati lilikuwa ni kiungo cha mwanamke na nyoka alikuwa ni kiungo cha mwanaume? Hii ni dalili ya kuto kuyaelewa maandiko vizuri na mwisho wa siku kukengeusha wengine. Kwa hiyo Nitoe maelekezo ya neno la Mungu. Maelekezo ya neno la Mungu ni haya ambayo nimekusomea, ambayo bado naendelea pia kusomea. Mwanzo 3:5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba, huyu ni shetani sasa anamwambia mwanamke, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu, maana shetani mwenyewe anajua kumbe kuna kula mti huu, mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kimsingi Mungu hakuwa anataka mwanadamu ajue mabaya, kwa sababu mwanadamu alipoumbwa tu aliumbiwa wema, kutenda sawasawa na Mungu anavyotaka. Kwa hiyo hakuwa anataka ajue mabaya. Kwa hiyo shetani akafanya udarali ili mabaya ayajue mwanadamu, lakini akiwa amemkosea Mungu kwa kiasi kikubwa. Sasa watu wengi wanasema, nilisikia hata kanisa la waaminio kwamba wanachukua maandiko yale ambayo Yesu alisema, enyi kizazi, enyi uzao wa nyoka. Hebu tusome hapo Mathayo 12 mstari wa 34, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo enyi wazao wa nyoka, wakati Yesu anaita enyi wazao wa nyoka, maana yake wanasema kuanzia Kaini kuendelea ulikuwa ni uzao wa nyoka mpaka wale wasioamini, yani wasiokuwa wana tai, ni uzao wa nyoka. Yesu kusema kuwa ni uzao wa nyoka sio kwamba shetani, sio kwamba nyoka alizini na mwanamke ndio wakazaliwa watu wanaoitwa nyoka. Hapana. Haya maneno ambayo Yesu amekuwa anatumia mara kwa mara na akimaanisha nyoka, manake akimaanisha tabia au sifa za watu akiwalinganisha na wanyama. Luka 13 mstari wa 32 anawaambia, akawaambia, enendeni mkamwambie yule mbweha. Umeona, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu na kamilika. Unaona hapa uzao wa nyoka, hapa mbweha. Mbweha tunamjua. Sasa ukiangalia Herode, wapi sasa hapo alizaliwa, mama yake alikuwa ni mbweha au baba yake mama alikutana na mbweha wakamzaa huyu Herode. Unaweza ukaona kwamba hili ni tatizo ambalo watu wengi wamekuwa wakichukua maandiko na kuyatafsiri kama wanavyoweza kuyatafsiri. Ukiangalia Mathayo tena 25 na ule mstari wa 33 wasema, atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Unaweza ukaona kuna mbuzi, sifa za mbuzi zinajulikana na sifa za kondoo zinajulikana. Anafananisha kondoo kwa sababu kondoo ni mpole. Kondoo huwa ni mpole akielekea machinjoni. Na mbuzi sio mpole, na mbuzi ni mkorofi sana. Kwa hiyo alikuwa anatolea mifano ya wanyama ambayo haimaanishi kwamba anapotolea mifano ya wanyama basi au watu wazazi wao walishiriki tendo la ndoa na wanyama. Kwa hiyo tusibadilishe maandiko. Kwa hiyo niseme tu kwamba sahihi ni neno la Mungu. Haya mengine ambayo ni ya kwao, hayo ni yao, lakini sahihi ni neno la Mungu. Kwa hiyo nikusisitize wewe mtu wa Mungu, soma sana Biblia, hacha mchezo, soma sana Biblia. Neno la Mungu linatakasa. Na ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, Yesu aliwaambia wanafunzi wake akawaambia ya kwamba nyinyi mmeshakwisha kutakaswa kwa lile neno mlilolisikia. Kwa hiyo neno unapolisoma ukalisikia, unakuwa unatakaswa na unafunguliwa, na unazidi kujua jinsi gani ya kukabiliana na uovu ambao watu huja nao kupitia neno La Mungu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana watu wote wanaonifuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu awabariki. Nitakuwa nakuja mara kwa mara pale ambapo nitakuwa ninaona neno la Mungu linapindishwa. Nitakuwa nakuja kunyoosha neno, na wale waliokengeuka, waliokengeushwa na lile neno, basi warudi tena katika njia ya kweli. Ubarikiwe sana sana sana. Mungu akubariki. Nikutakia wakati mwema. Shalom. Amen.